Aje.
Fresh kwema.
Sasa umenipigia simu afu nakuja tena unakuwa ni nani hivyo vipi?
Niko fresh, sema bado tu hatuelewani vizuri na mzee.
Nini tatizo tena Swaiba?
Unajua mimi ni mtoto wa kiume. Na mimi nilitoka nyumbani, nilikuja hapa niishi maisha haya ambayo naishi mimi kwa sababu najua sasa hivi nimeamua kuwa kijana ili niweze kujitafutia riziki yangu ya baadaye. Kwa sababu nyumbani wazee wewe inaishi ndio, lakini unajua umefikia muda ambao mimi kama mtoto wa kiume natakiwa nijaribu kujitafutia vitu vya kwangu ili niweze kuanza maisha yangu. Kitendo cha kuja mimi kupanga geto hapa imekuwa kama kero hivi. Yaani nyumbani kila kukicha nasemwa mimi, nanyanyaswa mimi, yani kila siku, yani kila muda. Ni kwamba sky, yani
Sikiliza Swaiba. Unajua wewe ndo unakosea. Na mimi siku zote nakwambia ni vizuri kuwasikiza baba na mama wanachokisema. Hivi kuna kitu kipi ambacho unakihitaji wewe Swaiba, mzee Jengua akakunyima? Wewe sio kustahili kuishi maisha haya wana Swaiba.
Sikia nikwambie kitu kimoja Thomas. Unajua Jengua alivitafuta mpaka kavipata pale alipo pale sasa hivi.
Sawa.
Umenielewa? Mimi natakiwa nitafute vya kwangu afu na mimi watoto wangu waje wale. Lakini mimi naona ni busara sana kwa sasa hivi hapa ambapo nipo kijana kuanza maisha yangu nikiwa mdogo mdogo ili niweze kufika pale ambapo natakiwa nifike. Lakini sio kila kitu nitegemee kwa mzee Jengua.
Swaiba, hebu nisikize vizuri Swaiba. Mimi pale nyumbani pale. Yaani siwezi nikaondoka hivi sasa kwa sababu ukianza kuangalia mimi bado sijajipanga na nina imani kwamba maisha ni ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi. Kwa hiyo hata wewe ungeendelea kuishi kwanza pale kwa mzee Jengua, mwisho wa siku mbona utakuja kuishi maisha mazuri tu. Ningekuwa na maisha kama kwako Swaiba, mimi nisingeweza kupanga ghetto. Kweli yani.
Unajua kitu kimoja ni kwamba binadamu hatufanani. Kila mtu ana akili yake. Unaofikiria wewe mimi siwezi kufikiria, na unaofikiria mimi huwezi kufikiria. Na ndio maana mimi nikaamua nije nipange, lakini hujafikiria kitu kama hicho. Sasa mimi nimefikiria kitu cha wanaume na kitu cha kiutu uzima kwamba ni bora mimi nikafanya vitu vyangu ambapo najua ni mapema mno kujipanga kuliko nikasubiri pale ambapo itakuwa tatizo baadaye ije ndio shida. Lakini hii naona bado
Okay, sawa Swaiba. Unajua pale nyumbani kuna mfano yani amejitokeza tokeza. Kwa hiyo yani ni shoti kwamba nimeharibu kule leo. Sasa nataka unisaidie angalau siku mbili tatu hizi. Angalau niishi, tulale wote katika ghetto yako.
okay, haina shida. Wewe ni ndugu yangu, sio? Mimi siwezi kukatalia kuja kulala humu ndani. Hata mwezi, utaka kukaa mwezi poa tu.
Fresh Swaiba, mimi mbona nakukubali hapo tu. Sema nini? Wewe mwanangu msikize mshua.
Queen Betty kwa.
Queen Betty yuko ndani.
Haya.
Queen Betty! Abe mama. Ndio babako anakuita. Haya.
Wanangu leo nimewaita na maongezi mazito nataka kuongea na nyinyi. Samahani mke wangu. Naomba mniwie radhi kwa haya ambayo nitakayoongea. Lakini nadhani wakati wake na muda wake mwafaka kuongea haya umefika. Mimi ni binadamu. Tumeelewana? Mimi ni nani? Mimi ni binadamu. Na kama ni binadamu wanangu, sitaki uje kutokea wimbo tunatoa na roho ya Rabbi kwa mali aliyoiacha baba. Unaona? Nimeamua nigawe urithi wangu mapema kwa ninyi wanangu. Kidogo kwanza nizungumze au niseme siri moja kubwa sana iliyofichika. Na kiukweli kabisa, Queen Betty, kusema ule ukweli kabisa wa dhati, mimi sio baba yako niliyokuzaa, bali ni baba yako niliyekulea toka utotoni. Lakini sasa kwa sababu wewe ni mwanangu ambaye nimekulea toka udogo mpaka kufikia hapa, wewe ni mwanangu kama alivyo Swaiba. Kukutana kwangu mimi na mama yenu siku moja, wakati mimi natoka naelekea zangu mjini.
Mama utatoa hela yangu au utoi?
Nakupa baba hela yako.
Mama utatoa hela yangu au utoi?
Nakupa baba hela yako, subiri.
Utatoa hela yangu au utoi mama?
Subiri baba nikupe hela yako.
Utatoa hela yangu au utoi?
Njoo mwanangu. Baba sikiza nikwambie babangu, natoa hela yako nilikuwa nayo hapa hapa sijui.
Utatoa hela yangu au utoi? Ah, nipe hela yangu, utatoa hela yangu. Utatoa hela yangu au utoi mama? Mama unanichelewesha mama.
Basi
Samahani, kuna nini?
Mama,
basi.
Samahani kidogo, naomba kuuliza kitu kimoja.
naomba hela yangu. Naomba.
Vipi kijana, mbona umemkunja mama?
Naam mzee.
Kuna tatizo gani?
Mama ameagiza vitu ndani hapa amekula hela hajalipa.
Mama, nilikuwa naagiza chakula afu hela huna.
Ni kweli. Sijalipa babangu.
Kwa nini unafanya hiki kitu kama hicho mamangu mpaka unaadhiriwa mbele za watu hapa eh?
Mtoto mwana analia. Shilingi ngapi unamdai?
2000.
Basi mwanangu basi.
Hizi hapa.
Asante.
Asante sana babangu.
Sasa siku nyingine unakuja unaagiza vitu vya watu hapa huna hela. Unatuletea hadithi za kimalaya.
Haya, unaona mama kuna adhiria mtoto mdogo kama anakuambia malaya. Kweli? Na kwa nini wakati unaagiza chakula hukuhakikisha kama hiyo hela ipo mama?
Baba, pesa nilikuwa nayo. Nimelipa na nauli kabisa. Sasa sielewi ile change nimeweka wapi. Nimepekua pekua kwenye mifuko yangu hata sijaiona.
Siku nyingine usiagize kitu cha mtu kama hujajihakikisha kwamba hela iko mfukoni. Matokeo yake unaathirika kama ulivyoathirika namna hiyo. Ulikuwa unaelekea wapi?
Baba, ni historia ndefu kwa kweli.
Ah.
Twende kwenye gari nikakuhadithia.
Mbona wewe unaogopa watu vipi? Sasa mimi naomba uniambie kipi kikubwa kilichokukuta mpaka ndio kukuta pale unadharaulishwa, unatukanwa, unakunjwa na watoto wadogo kama wale, eh? Na ukijua ukifahamu kabisa kwamba watoto wa siku hizi hawana adabu kwa wakubwa wao. Sasa wewe nini kilikukuta mpaka inakutokea matokeo yale?
Kama nilivyokueleza ni historia ndefu. Mimi na mume wangu tuliishi miaka mingi sana. Tukafanikiwa kujenga nyumba, tukapata mali nyingi na kufanikiwa kumpata huyu mwanangu Queen. Sasa yule bwana akiwa anaenda kazini vizuri, anachelewa kurudi, siku nyingine arudi kabisa nyumbani, anaweza akarudi amelewa. Ukimuuliza ugomvi tayari. Sasa kile kitendo mimi nikawa navumilia, mwisho wake hata yani nikawa hata sijui ni kwa nini yule baba anafanya vile. Ukimuuliza anakuambia niko bize, kazi nyingi, mara hivi. Sasa kazi ni nyingi, uko bize, umerudi umelewa. Ukirudi huna muda na mimi, ni kuchati tu na simu, hujui mtoto ameshindaje, hujui tumelala vipi, tumekula vipi.
Unajua wanawake walio wengi siku hizi wanashindwa kuzichunga ndoa zao kwa sababu unajua mwanamume anapoenda kazini kuna mambo mengi yanamkuta, na anapokuwa anarudi nyumbani amechoka, anakuwa na mawazo, lakini liwazo kubwa hasa ni mkewe. Lakini wengi wanawake walio siku hizi wanagubu, yaani ukifika tu nyumbani unakuta mwanamke anagubu vibaya sana. Ndio maana wanaume wengi wanaamua kwenda kulewa, wengine wanaamua kwenda kwenye vijiwe, wengine wanaenda kwenye vijiwe vya kahawa kwa sababu ya gubu la wake zetu nyumbani. Je, wewe una tabia hiyo?
Babangu, mimi unaponiona ni mcha Mungu sana. Hata mume wangu alikuwa ni mtu wa ibada sana, lakini ghafla akabadilika. Na ingekuwa anarudi nyumbani hanywi pombe, hata kama amechelewa, lakini akuwa katika hali ambayo anakuwa nayo, nisingemhisi vibaya. Lakini ukimuuliza kwa nini jana hujarudi, umechelewa kurudi, ananipiga makofi, ananifukuza, ananinyanyasa sana.
Kwa hiyo ina maana amekufukuza,
Amenifukuza.
talaka amekupa.
Amenifukuza, amenipa talaka kwa kunitupia.
Kwa hiyo ina maana katika mji huu uliokuja huna ndugu wala rafiki.
Mji wenyewe siufahamu vizuri.
Labda nikwambie kitu kimoja, na mimi unavyoniona hapa umenikuta na mwanangu anaitwa Swaiba huyu.
Saiba.
Lakini nimeishi na mama yake vizuri. Bahati mbaya mwenzangu ametangulia mbele za haki. Ameniachia kaka katoto.
Oh, pole sana baba.
Asante sana.
Pole sana.
Sasa ningeomba, nina ombi kubwa kwako, lakini kama hutojali, unaonaje mimi na wewe tukianzisha maisha mapya tuishi pamoja ili tuweze kuwalea watoto?
Hapana babangu.
Kwa nini?
Unaonaje ukinipa mimi kazi chumba kimoja humu, niwe nafanya usafi, napika na walea vizuri wa watoto?
Atakuwa mbuzi kafia kwa muuza supu, lazima atakuwa supu tu. Haiwezekani jinsi ulivyo tuishi mimi na wewe tu ndani hivi. Kwa mimi siwezi, kwa sababu pamoja na umri wangu nilionao lakini damu inachemka. Sijui unaonaje? Mimi naomba kwa utu uzima wako na matatizo uliyopata, usiangalie ya mbele, angalia matatizo ulionayo.
Kabla sijakuhakikishia, naomba unihakikishie. Kwa sababu wanaume siku hizi na nyinyi huwa hamueleweki. Nikikumbuka maisha yangu huko mpaka leo niko hapa kwako. Na wewe unaniambia mume wako, mke wako ametangulia mbele zake.
Ndio.
Isije ikawa na wewe ukamfukuza mke wako. Tumekaa hapa siku mbili tatu naye mke wako anarudi tena.
Hapana. Siwezi kusingizia namna hiyo. Tena isitoshe, kwa mfano kama unavyoona mimi mtoto nimeshindwa kuoa mapema kwa sababu wengi wa wanawake walio wengi anapomfikia mtoto kufikia huwa anamnyanyasa sana. Unaelewa? Huyu huwa anaenda naye ofisini, nashinda naye ofisini kule. Lakini kilichonishawishi mimi kukwambia wewe hivyo kwa sababu wewe ni mtu mzima na umeshaishi katika ndoa na tayari una mtoto, unajua uchungu wa mtoto. Ninaamini kabisa mimi nitakapokuwa na wewe watoto tutalea vizuri hapa.
Na wewe utakuwa radhi kunilelea mtoto wangu.
Ndio maana
Kweli?
sasa nashukuru sana.
Asante sana.
Na Swahiba, huyu ni mama yako kwa sababu amekulea toka utoto, kwa sababu amekulea. Sasa basi, nataka nigawe urithi bila ya kubagua. Hii nyumba naomba tuelewane, pamoja na magari, maduka na mashamba itakuwa ya no, hapana. Itakuwa ni ya Queen Betty.
Kunipa mimi nyumba.
Itakuwa ni ya kwako kuanzia sasa na sasa.
Asante babangu. Asante.
Nashukuru sana.
Sijategemea kama mzazi ambaye hajakuzaa kukupa urithi wa nyumba.
Asante sana. Swaiba, urithi wako mwanangu ni hiki kitabu. Utajiri wetu sisi siku zote umekuwa ni wa urithi. Toka enzi ya mababu zetu kwa walirithiana hivyo hivyo mpaka marehemu babu yetu alimrithisha baba, baba akanirithisha mimi, na mimi nakurithisha wewe mwanangu wa kwanza, na si mwingine. Utajiri huo ni kitabu hiki. Humo ndani mna kurasa nyeupe. Hiyo ndio kurasa ya utajiri. Kama utaitumia vizuri na vile wewe ni msomi, nadhani utakuwa tajiri zaidi ya mara mbili yangu mimi. Huo ndio urithi wako mkubwa ninaokuachia. Hakuna urithi mwingine.
Asante baba.
Lakini pia vile vile na wewe utakapopata familia, umrithishe mwanao ili utajiri katika ukoo wetu uendelee vivyo hivyo.
Asante baba.
Lakini pia sitomtupa mama yenu, mke wangu.
Amen.
Ile nyumba ambayo tumeijenga pale Morogoro, ile ni mali yako kuanzia sasa, na kodi zote za wapangaji ziko chini yako, na tutakwenda Morogoro kwenda kukuonyesha ile nyumba.
Asante baba. Asante sana. Asante sana mume wangu.
Asante sana. Mwanangu Betty, ili ujue kabisa kwamba hizi mali zako, naomba nikabidhi hati zote.
Asante babangu.
Asante. Lakini sasa nimefanya hivi mapema kama nilivyosema, mtu yeyote mwenye akili huirithisha familia yake mali zake mapema ili kuepuka ndugu wasije wakaingilia wakawadhulumu watoto. Maana Mungu sio Juma Nature. Naweza nikafa leo, ndugu akaja hapa wakaleta rabsha, kama unavyojua mimi na ndugu wengi, nadhani tunaelewana. Asante, ni hayo tu yangu mafupi. Mnaweza mkaenda shughuli yenu. Au sio mke wangu?
Lakini mume wangu, mbona umewapa watoto katika wakati mgumu sana?
Kivipi?
Ni mapema sana kuambia hili swala.
Tutayaongea mimi na acha watoto waende. Nendeni. Nendeni wanangu, Nawapenda sana. Asanteni sana.
Asante baba.
Haya, asante sana.
Asante mama.
Mama, usitufukuze kwenye nyumba yako, Kuanzia leo ya kwako usitufukuze, Tunaomba tuishi hapa kidogo, Mke wangu, nimefanya hivi kwa sababu mimi ni baba.
Hapana.
Na familia yangu yote inafahamu kabisa kwamba si mtoto wangu. Kesho na kesho kutwa mtapata nini?
Umri huu. Lakini leo ndio mwisho wako wa kuishi. Na wewe funge huo mdomo wako. Kisikia halali yangu.
Baba! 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 Baba!
Jamani, habari ni za saizi. Nina imani kwamba kuna wengine hawanifahamu. Mimi naitwa Abedi. Hamnifahamu kwa sababu sikuwa Tanzania kwa muda mrefu, nilikuwa Nigeria kwa siku nyingi sana. Lakini kwa hili nikalazimika kurudi ili kushughulika na swala hili. Lakini kwanza niwashukuru kwa kuja katika kikao hichi, na dhumuni kabisa la kikao hiki ni kujua baada ya kifo cha ndugu yetu Mzee Jengua kwamba hususan mali zake kwamba tutaziendelezaje au tutazifanyaje, tutazigawaje kwa wahusika.
Samahani. Bwana ndugu, nataka nikufahamishe. Mzee Jengua mwenyewe kabla ya kifo chake alishagawa mali zake zote. Labda hizo zingine.
Kama baba huyu hahusiki na mauaji bwana.
Hebu kwa mtu Swaiba, kuna uhakika gani unachokiongea Swaiba?
Swaiba, huyu hahusiki na mauaji, serikali yenyewe inajua.
Nimeona kwa macho yangu. Nimeona kwa macho yangu akipita.
Ni kikao au malumbano au kuumizana kupigana namna hii?
Yaani tumemaliza msiba salama. Baada tumalize na kikao salama, mleta mambo ambayo
Latifa, hebu okota kitambaa pelekee mamako. Kwenye beti mwanangu. Haujaumia mama? Pole mwanangu. Hebu nieleze kuhusu hili. Naomba usinifiche kitu chochote. Kumbuka mimi ni mwanamke mwenzio. Nieleze kama vile ulivyoona usichana wako. Naomba unieleze hili.
Mama. Kama wale awali uliniambia mama, kama babangu hakunisaa mimi, alitufukuza kama mbwa, lakini hakujali zile mali ambayo mlichuma pamoja. Sembuse huyu ambaye hatujui tulikotokea. Mama,
Mwanangu.
ni kweli mimi ndio niliyemuua Mzee Jengua kwa mikono yangu mimi mwenyewe.
Kweli mwanangu.
Mama, nakutaka zile mali pamoja na kile kitabu,
Lakini
na lazima tuzimiliki sisi.
kweli mwanangu, katika sayari hii tuko mimi na wewe tu, na mimi nitahakikisha kama nilivyokuahidi, tutafanya kila njia hizi mali za Mzee Jengua tuzimiliki.
Habari yako dada? Salama. Naruhusiwa kukaa hapa?
Ndio, unaweza ukakaa.
Asante. Naomba nikuulize kitu.
Ndio, unaweza ukaniuliza.
Hivi unayeongea naye hapa unamfahamu au kuna mahali ulishawahi kumwona?
Hapana. Sikufahamu na wala sijawahi kuona sehemu yoyote.
Mimi nakufahamu. Wewe unaitwa Sanwada, unafanya kazi kwenye kampuni fulani inayojihusisha na mambo ya usomaji ramani. Sasa basi, mpango wa kusoma ramani kwa kitabu kidogo cha Saiba naomba uachane nao. Bila hivyo nitatoa uhai wako.
Mama! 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 Mama, unalia mama?
Queen Betty kanipiga.
Queen Betty kakupiga? Mama, tatizo ni nini?
Na hata kitabu chako amechukua.
Kachukua kitabu changu Queen Betty? Mama, Niambie kaelekea wapi?
Ametoka nje.
Mama! Mama!
Baba.
Mama! Naomba uniache.
Hapana, usiende baba. Usiende.
Mama, kile kitabu ni cha kwangu. Na yeye ni mtoto wa kike. Niache. Naomba kitabu changu. Naomba kitabu changu. Dada, naomba kitabu changu.
Wewe mpumbavu, ni una kitabu na mimi?
Wewe unakuwa na tamaa, mama kanaweza kila kitu. Umeenda leo umempiga mama. Umefanya kila kitu unachojua wewe, lakini wote sihitaji. Naomba kitabu changu.
Ndio ninacho mimi na sikupi.
Dada, naomba kitabu changu. Sitaki kwa bibi naomba kitabu changu.
Leo ndio mwisho wako. Na wewe funge huo mdomo wako. Kisikia halali yangu.
Sawa. Sawa. Niue. Niue. Kwa sababu baba, ulimwa wenyewe kwa mkono wako. Nahitaji na mimi. Nipe kwa mkono wako. Niue. Niue.
Habari yako?
Salama, shikamoo.
Marhaba.
Jambo.
Jambo.
Eti samani. Wewe ni mwenyeji wa nyumba hii?
Eh, mimi ni mwenyeji.
Queen Betty tumemkuta?
Queen Betty hayupo.
Yupo nani?
Yupo shangazi.
Shangazi ndo nani?
Shangazi ni mamake na Queen Betty.
Okay. Tuko na shida naye.
Aya, karibuni ndani.
Sawa.
Oh, kuna wageni?
Yeah.
Karibuni sana.
Sasa hizi mama.
Salama tu, jambo.
Sijambo. Sure.
Marhaba, jambo. Karibuni.
Asante sana.
Oh, karibuni sana.
Asante. Okay, samahani mama.
Bila samahani.
Sisi ni maafisa polisi. Tulikuwa tuna shida na Queen Betty.
Queen Betty?
Ndio, Queen Betty.
Wa kazi gani?
Kwamba Queen Betty tunamhitaji aweze kusaidia serikali vizuri na kwa karibu, kwa sababu siku za nyuma kuna tukio la mauaji lilitokea.
Naelewa sana, ninafahamu kama serikali ipo kwa ajili yetu sisi raia wake. Lakini kwa nini msimtafute mtu mwingine?
Hilo hapo linaweza likawepo, lakini tunaamini Queen Betty ana msaada mkubwa sana kwa serikali. Tujue ni namna gani ya kulisolve hili hapa tukio.
Lakini Queen Betty hayupo.
Sawa mama, labda nikutoe tu wasiwasi kidogo. Sisi ni maafisa wa polisi tu. Hatuna nia mbaya na Queen Betty. Kama unavyofahamu polisi tupo kwa ajili ya kulinda mali na kumlinda raia. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kuhusiana na sisi. Okay, asante mama. Tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Haya, Karibuni tena.
Asante. Sisi tunaenda.
Haya, karibuni tena.
Mama. Mama. Mama.
Queen
Mama. Shikamoo mama. Sasa. Mama, anaendeleaje hapa?
Serikali inakutafuta. Inatambua wewe ndio ulimpiga risasi Swaiba.
Kwa mapolisi wamekuja hapa nyumbani kunitafuta mimi.
Ndiyo. Na Swaiba hajafa.
Hajafa, risasi ya kichwa.
Ile risasi imemfanya tu awe chizi. Na anakunywa dawa zake, anapokunywa zile dawa akili inakaa sawa, nguvu ya ile dawa ikiisha, akili inarudi vile vile.
Mama, tunafanyaje?
Mwanangu, hebu niambie wewe tufanye.
Mama, twende kwa mganga tukamue kabisa asionekane.
Nisikize kwa makini mwanangu. Mimi na wazo moja. Kwa kuwa zile dawa ndo zinamfanya yeye awe na akili vizuri. Tusiibe zile dawa.
Tutaibaje mama?
Mimi nitajua. Kisha zile dawa tunahama kabisa mji.
Ah, baba.
Mama.
Habari gani?
Salama tushikama.
Marhaba, mzima?
Ah, mimi mzima tu afya, nashukuru Mungu.
Eti mara nikajua hapa tena nikija nitakuta kufuli tule na ning'inia sikuti mtu.
Hapana mama, tupo ila mgonjwa nimemwacha ndani.
Umemwacha ndani.
Kalala. Na nishampa dawa. Nimempa vidonge viwili. Amekunywa, lakini kama hivyo kwa kawaida kwa sababu na mwingine anatamani yeye mwenyewe anywe dawa. Dawa nyingine nimemwekea mfukoni.
Sawa kabisa. Sasa maana naona wewe ni mtu wa kutoka. Si?
Ah, hamna mama. Mimi ngoja nikafuatie chakula kwanza. Afu narudi sasa hivi.
Ngoja mimi nipite ndani nikamuone.
Haya, sio muda.
Haya, asante sana.
Haya.
Mimi kama nilivyokuambia, yaani mimi sihitaji maelezo mengi, nataka kibali.
Sasa hivi wewe nimekwambiaje? Nimekwambia huko ulikotoka, njoo na barua ya mwenyekiti ambayo ina muhuri na sahihi yake, tutakupa kibali. Ila sio kwa hivyo unavyotaka, sawa?
Acha dharau wewe, mimi mwenyekiti atakiwa nifuate mimi, sio mimi nimfuate mwenyekiti. Wewe nipe kibali nikafanye shughuli zangu, mbona nikishindwa kunielewa?
Sasa hayo ni ya kwako wewe. Mwenyekiti usijia kufuata wewe au ni ya kwako. Mimi si utaratibu ambao tunaujua, sawa? Njoo na kibali, njoo na barua yoyote ile pale ambayo wewe itakusaidia hapa, sisi tutakupa kibali. Lakini hatutoi kwa hivyo, sawa? Nampo. Sasa salama tu, habari. Vipi? Sasa huyu jamaa bwana anadai yeye ni mganga, sawa?
Alafu mimi sijidai kuwa mganga, mimi mganga, acha dharau, unajua wewe nikizingua sana.
Kwa hiyo nimwambieje? Sasa kama anataka kibali. Sasa kama unataka kibali, njoo na barua mwenyekiti, sawa? Tutakupa kibali, lakini sio kuja tu eti anakuja anataka kibali. Sasa tutakupaje kibali?
Kwa hiyo blaza, mimi mganga, hata sikufichi. Yaani mimi katika waganga, mimi nimekamilika. Yaani mimi vitu vyote vipo humu. Lakini yeye namueleza nipe kibali ndio atake kunielewa.
Sikiliza.
Kwamba tushapokea kesi nyingi sana za waganga. Kwamba nyinyi kwanza mnasababisha vifo vya maalbino mtaani huko, mnasababisha ujambazi, mnasababisha ujangili. Mimi sio tapeli wala si huyu albino. Yaani mimi ndio nimekamilika. Angalia kwenye begi langu, kama utakuta kiungo kimoja cha albino. Vitu tosha hivi vinajieleza kwamba mimi mganga, lakini nyinyi mmeshindwa kunielewa. Mambo gani
Sikiliza, wewe unajiita mganga. Unajiita mganga?
Mimi sijiti.
Una leseni ya Tanzania kuonyesha uganga wako.
Hizo dharau sasa nikizileta ujue. Unataka uigeuze sheria ya serikali Acha dharau wewe.
au tumweke ndani?
Mimi ukiniweka ndani huko dakika mbili nyingi ndio nikitoka hapa. Nikileta dharau.
Hata kutishia Simba kuchora bwana. Ah. Mambo gani haya?
Yaani
Si.
lakini watu kama wanatokea.
Si changamoto kubwa sana unajua. Kubwa sana. Okay, naona uko na document hapo. Vipi?
Unajua hii document za kuhusu ile kesi ya Mzee Jengua.
Okay, sawa sawa. Vipi? Tayari ishakamilika?
Ishakamilika kila kitu.
Okay.
Hivi karibuni watuhumiwa wanaweza kupanda kizimbani.
Haina shida.
Okay.
Kwa nini mimi? Nina kosa gani mimi? Wameniibia dawa zangu. Hawataka kuniua. Ina maana hawajaridhika na nilichonifanyia. Hapana. Wakitaka kuniua, si bora wangeniwekea hata sumu kwenye chakula. Sina makosa mimi. Lakini bado nazidi kufanya vitu kama hivi.
Swaiba, twende tukapate chakula.
Sina haja ya kula ndugu yangu. Na sidhani kama nitakula tena kwa sasa hivi. Nimeibiwa dawa zangu. Na si mrefu nitakuwa kama wale.
Swaiba, usilie Swaiba. Maana ukilia utaugua homa Swaiba.
Thomas, naomba unaponiona unadhalilika usinitupe. Naomba nikukabidhi funguo. Wake na imani. Muda si mrefu siwezi kuwa kama hivi nilivyo tena. Sina msaada wangu mwingine. Msaada wangu zilikuwa ni dawa. Sina dawa tena.
Usijali Swaiba. Mimi nitakusaidia. Nitakuwa na wewe bega kwa bega pindi upatapo matatizo yoyote yale Swaiba. Pole Swaiba. Pole Swaiba, pole. Unajisikiaje Swaiba?
Niko vizuri.
Pole sana rafiki yangu. Naamini Mungu atakusaidia Swaiba, usijali kwa hilo. Twende ndani.
Halo. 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 Nani? Ah ah. Wewe. Wewe. Ah, hapana, hapana, hapana. Ah.
Bwana Ima. Hapa ndipo ninapoishi kwa sasa.
Wewe nikisema haya ndio maisha nikiishi. Sasa mbona kama unike vile? Maana unataka uniambia mwanzoni ulikuwaje sasa?
Stori ndefu sana bwana Ima. Lakini vipi na pika pika za maisha?
Unajua peleka peleka, yani unaweza nikasema nzuri alafu sio nzuri. Unajua mimi nilikaja huku kwa ajili ya kitu kimoja. Ndio nilipate kibali juu ya kufanya zile shughuli zangu, yani kwa wepesi. Unajua mambo ya tiba bila vibali, yani ndo hakuna kitu.
Umefanikiwa?
Nifanikiwe wapi? Unajua wale polisi mimi nilikiwaeleza. Bwana mimi mganga wa tiba za jadi. Na vibali vyote, yani vitu vyote mimi vya sheria nimewaonyesha, lakini
Mimi nafahamu kwamba wewe ni mganga. Ujue serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sasa haitoi vibali kiholela holela kamwe.
mimi nimefika hadi pale nilikoonyesha vielelezo, lakini wao walikikataa. Au mpaka siku ndo niende pale nigeuze kituo cha polisi kwa choo cha kulipia, ndio kuja kuniamini mimi. Eti oh, nenda kwa mwenyekiti, yani kwanza kapate kile kitu eti kwamba maelezo, alafu ndio uje sisi tutakukabidhi. Mimi mpaka naondoka pale, ni moyo wangu haunipi kabisa.
Sasa ili waoneshe, nawe nenda kwa mwenyekiti kachukua kibali ili uweze kupata kibali cha kufanya kazi katika jiji hili la Dar es Salaam.
Mimi kwa mwenyekiti kwenda itakuwa ngumu. Yani mimi swala la msingi ninachotaka mimi nipate kibali tu. Lakini pale mimi nitawaonyesha. Yaani pale ndo nitabadilisha mimi kile kituo.
Mimi nakukubali sana yani.
Ndo vile mambo mengine. Nini tena? Ndio kupigana mapanga humu nini? Mbona kama fujo zilikiendelea huko? Toba. Huyu jamaa mbovu wa akili eh.
Unajua kama nilivyokuambia hapo awali kwamba hapa nipo kwa sasa na hiki chumba ni cha rafiki yangu. Kwa hiyo kiukweli yeye ndo anayeishi katika chumba hiki.
Sasa
Yaani nimejitafutia matatizo tu ndugu yangu. Yaani sijui hata nifanyaje yani.
kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Sawa. Naomba nisaidie kitu kimoja. Tumkamate kwanza, tumfunge kamba. Mengine tutaongea rafiki yangu, tafadhali nisikilize.
Unajua kumfunga kamba mtu kama yule unajua sio kitu cha mtoto yule.
Mimi namfahamu. Wewe tumfunge kamba kwanza. Nisaidie kwanza. Mshike, mshike. Mshike, mshike bana.
Mwenyewe ana nguvu kweli.
Funga kamba, funga kamba.
Na mtu wako ujue.
Funga. Kaza kaza kaza.
Hapa share.
Ima kaza bwana.
Hivi unaweza kunipa angalau kidogo story ya huyu jamaa kwa nini kawa hivi?
Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kwa sasa ndipo ninapoishi mahali hapa, lakini chumba hiki ni cha huyu jamaa wangu, na inasemekana kwamba matatizo yake yote ndugu zake wanachangia. Alikuwa na baba yake, kuwa na mama yake pamoja na dada yake, lakini baada ya baba yake kufariki, dada yake alichomfanya ndo chanzo cha matatizo yote. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba ndo maana nilihama hata pale ninapoishi ili niweze kumsaidia rafiki yangu. Hana ndugu mwingine yoyote zaidi ya mimi. Sasa hata sijui nifanyaje.
Sema mimi nina dawa. Naweza nikampa huyo. Punguze maumivu na kama itampenda mbona inaweza yani ndio nikiweza kupona.
Kweli Ima?
Wewe usijali, yani hapa mimi itakibidi nitumie. Yaani kipaji alikinipa Mwenyezi Mungu tu. Huyo nakwambia atapona.
Mimi nashukuru sana Ima, yani nashukuru. Akipona ndugu yangu mimi nashukuru sana Ima.
Wewe usijali tu kumshukuru Mungu maana mimi natimizisha yani ahadi alikinipa tu.
Kwa nini wasingekupata kibali Ima?
Wewe usiogope tu.
Basi Ima, hata saizi unaweza kumhudumia hata kwa saizi tu yani.
Huyo tiba isifanyikie hapa wewe. Lazima niondoke naye huyo, yani nisafiri naye nirudi naye tu.
Yaani nipo tayari, tupo tayari kwenda mahali popote utakapotaka Ima, ila asante Yesu.
Sema tumuingize ndani kwanza hebu.
Nafikiri umeshaona mazingira ya nyumba yote ndani na nje.
Na nimeyapenda. Lakini kwa kiasi kile mlichoniambia, mimi nakuombea nikupeni milioni 35.
Milioni 35 ni ndogo sana. Kile kiasi tulichokutajia cha milioni 45. Kwanza nimekutajia tu.
Mama, mimi naona atoe milioni 40 ili tumwachie na vitu vyote hivi.
Basi hamna tatizo. Mimi leo jioni nitakwenda nitaandika cheki, kesho asubuhi nitampa mtumishi wangu atakwenda benki kuchukua fedha, mkija mtazikuta. Isipokuwa tu naomba mniletee na hati za nyumba zote.
Tatizo sisi kila kitu kiko tayari.
Thomas, unajua huyu baada ya kupigwa risasi ndio ubongo wake ulikaa vibaya, yani umekaa upande. Kwa hiyo mimi ninachokifanya ndio namweka ubongo sawa.
Kwa ina maana anaweza kapona sasa.
Kupona anapona huyu. Sema swala la kumshukuru Mungu, ndio tushukuru Mungu ubongo haujamwagika. Maana ungemwagika ndio ingekuwa shughuli nyingine hapa.
Jambo la heri sana sasa hivi. Kwa sababu mimi kama nilivyokuambia, sitaacha kushabikia Manchester United. Nadhani wewe sasa unatamani sana kuangalia mpira. Tukirudi mjini, wewe mwenyewe
Ngoja kwanza, ngoja. Hivi kipindi kile Manchester United ilikuwa nafasi ya 20?
Acha kuzingua Swaiba. Ngoja nikukumbushe kitu kimoja rafiki yangu Swaiba. Hizo nafasi za 20 umekumbuka nyinyi ndio mlikuwa mnakamata kipindi kile. Na tushukuru Mungu kwamba nyinyi Liverpool sasa hizi ndio mmepanda panda angalau hata nafasi ya 8.
Thomas. Naona mmetulia, mtuna nduguyo.
Mimi nashukuru Mungu bwana, ndugu yangu anaendelea vizuri, lazima tupige story tukumbushie enzi zile bwana.
Wenyewe mnacheka yani.
Tunaja kucheka na kufurahi.
Kama nilivyokuambia, huyu atapona.
Mimi mwenyewe nimekukubali.
Umeona bwana?
Kwa hiyo nimekubali.
Wewe usijali, huyu anapona mbona wewe yani
Safi sana. Mimi nakuaminia.
hapa tupo. Yaani wewe endelea kuniaminia. Yaani hapa tupo nilivyoniona. Ndio nimetoka msituni kumchukulia dawa hii. Umeona? Kuna nyingine anachemsha ndani huko. Yaani ndo nitaongezea. Baada ya kumaliza ndo nitampa jamaa baadaye. Yaani hiyo ndo akivaa tu yani kokote anatembea nayo mbona.
Ina maana kutakuwa kuna haja ya kutembea na hii?
Yaani ile halina shida. Yaani hiyo tutamwekea sehemu maalum. Umeona bwana? Alafu ndo tutakuwa natembea nayo popote anapotaka. Akiona hali mikibadilika ndo anikikunywa.
Wewe kwa wewe Ima, mimi nakukubali. Na nashukuru sana bwana Ima, nakushukuru sana.
Ndio hivyo bwana. So wewe usijali, umeona?
Sana Ima.
Mimi wewe nikaandae dawa hivi.
Au sio?
Umeona bwana? Swala la kumshukuru Mungu. Ndio hivyo, mimi nipo ndani naandaa dawa.
Walikosega wale kukunyima kibali wale.
Naandaa dawa mimi ndani huko.
Haya, asante sana. Unaona Swaiba? Sasa nakukumbuka.
Mama! Mama!
Eti, mbona umeniita hivyo? Mbona umenistua
Mama, huwezi kuamini. Kwa macho yangu wala sijaonyeshwa na mtu yoyote, uso kwa uso.
kwa macho yako nini? Uso kwa uso?
Mama, nimemwona Swaiba mjini.
Swaiba.